Tuisila Kisinda nyosha mguu Carlinhos, pasi nzuri kwa Adeyum Kaseke. Adeyum choganisha cross nzuri, Yacouba Sogne, kwani Dani Mgore mwenyewe anasema yule yule aliyelia na KMC analia na biashara. Biashara zinazofanyika uwanja wa Mkapa anazipenda Yacouba Sogne. Vyovyote unavyotaka mwite tu, anapenda. Kwa mashabiki wa Young Africans wanapiga popcorn. Ili ni bao popcorn la Yacouba Sogne. Dodo Jipera ni kama alisimama tu hivi asijue huu unakwenda wapi. Hii ni biashara isiyokuwa na risiti electronic kwa eneo ambalo kwa amesimama Yacouba. Full stretch Adeyum, hatimaye mipigo imejipa. Anasemaje yeye mwenyewe Dani Mgore juu ya bao hili? Eneo ambalo alikuwa amesimama ni caught off guard, ni kama Deni Yacouba, bao la sita msimu huu kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Ndiye mchezaji mwenye idadi kubwa ya magoli kwa hawa ambao wanacheza ndani. Deus, itakuwa mshamsha kwa wananchi, lakini pia ikiwazisha Biashara United. Fanya biashara uwanja wa Mkapa, pasi na risiti ya EFD. Kaacha duka wazi Dani Mgore, kakuta wamenyanyuka na kila kitu wananchi. Kapteni wao wakati huo alikuwa ni Yacouba Sogne akitekeleza jambo. Deo Judika Mafie anapambana na Abdallah Haji Shaib. Goal kick. Sina hakika sana kama alijua kuzisoma vyema alama za nyakati. Faruk Shikalam haraka wananchi. Kibwana Shomari, Carlos Wimares do Carmo anapambana na Adeyum Saleh ndani. Saido Ntibazonkiza, pasi kijiko Tuisila Kisinda, tena upande wa pili aliko Kibwana Shomari, mwagwa ndani, haikwenda. Wimares amerejesha kwenye himaya. Young Africans bado wakiwa wanajaribu kufanya jaribio lingine la kulielekea alikosimama Dani Mgore. Hali si shwari. Mpapi akiuondosha Wimares do Carmo. Carlinhos anaonekana kuwa kwenye maumivu kwa mbali, anataka kama hataki hivi, lakini ndo hali halisi. Ni wakati ambako amekutana na kigingi cha Ramadhan Chombo, mtemi wa zamani na bado mtemi wa sasa. Carlinhos Tuisila Kisinda ameweka pasi kwenye njia ya Yacouba Sogne, mfungaji wa bao la Young Africans wakati wa kufua dafu. Leni Kisu taratibu anaanza. Baraka Makoba, Tarik pigwa mpira mrefu mbele na usikwame kwenye njia aliyodhani Dickson Job akiwa ni wa mwisho kwenye hatamu ile. Christian Siga, Dennis Rama ameukata mpira. Deo Judika Mafie, Biashara wamegoma, wamenuna. Ni goal kick. Jambo limekwama, lakini ni dhahiri kipo ambacho anakitaka. Substitution hiyo anaifanya.
Biashara United. Ali Kombo anaingia kuwa mbadala wa Tarek Simba. Bao moja pekee mpaka hivi sasa kwa Biashara United akiwa nalo Tarek Simba, leo hajafua dafu. Ongeza nguvu kwenye eneo la kiungo, ndiko ambako anahitaji pafanyiwe kazi zaidi. Abdul Majid Mangalo anazima akitwanga na kupeta. Adeyum tena chuma kimelia chuma kwa Saido Ntibazonkiza, haikwenda. Mukoko Tonombe akiwa ni shuhuda. Dennis Nkane, Rama Zan Chombo Redondo mekataa pasi. Tonombe, pasi imefika aliko Tuisila Kisinda, fungua turbo upande wa pili. Tuisila Kisinda tolewa kwenye reli na Ramadhan Chombo. Mwendo wa kutembezana namna hiyo si nzuri sana. Ali Kombo ndiye ambaye amefanya foul kwa Tuisila Kisinda. Kuna wakati unaweza ukatolewa berenge, mapafu yakawa anapata joto si kawaida. Kwa mara ya kwanza kabisa mchezoni, dakika ya kwanza, na anazawadiwa kadi ya njano kiungo wa Biashara United. Kazi ya Tuisila Kisinda, na ni foul wamepata Young Africans. Kadi tatu za njano zote ambazo zimetoka kwenye mchezo ni zile ambazo zimekwenda kwa Biashara United. Young Africans hawajalamba kadi yoyote. Tonombe Mukoko yuko chini, anaonekana kuwa kwenye maumivu makali. Mwandembwa akilazimisha waende nje kwenda kuangaliwa zaidi. Kocha Marwa anatoa maelekezo. Ni mdunguaji sniper makini wa Young Africans Yacouba Sogne. Deus Kaseke alifanya setup upande wa kushoto ikamkuta Adeyum Sale akiwa kwenye eneo zuri, cross majanga kanunuliwa kwa bei rahisi mno kwenye lango la wafanya biashara, eneo ambalo ulimkuta Yacouba Sogne jepesi mno, ukikuta hata striker wa mchongo mchongo kama Ambo the Tribal ni rahisi kufunga. Fanya tap in tu, na huu ni utani ambao anaofanya mara zote. Kachukua kaweka wa na Ramadhan Kabwili. Michael Sarpong, goal machine Jim yuko bench na Bakari Nondo Mwamnyeto anakumbuka bao la mwisho Biashara United kufungwa, alifungwa goli la kichwa hivi hivi, na leo Rashid Mangalo ndosha imefika Christian Ali Kombo taratibu, Ndunguru Ibrahim imepenya pasi Christian kwenye kibendera pale. Dickson Job amekuwa mjanja zaidi na Young Africans wananufaika na mpira huo wakiwa mbele bao 1-0, bila shaka linawarejeshea confidence. Mukoko Tonombe tembea na chaki Dickson Job, Dosha Farouk Shikalo, Ali Kombo, faida ni ya Biashara kwenye umiliki wa mpira Leni Kisu, Papi Nasib, Abdulmajid Mangalo, back four ya Biashara United yote imeugusa mpira kwenye kati hizi na wanajaribu kuifanya kuwa silaha ya kujilinda zaidi. Wanasema the more you possess the more safe you are, kadiri unavyomiliki ndivyo ambavyo unakuwa salama zaidi. Tafsiri ni kwamba pinzani hatakuwa na nafasi ya kuwa na mpira na atengeneza mashambulizi ikiwa unao. Ndicho ambacho anajaribu kukifanya Biashara, angalau kupoza pressure.
Tuisila Kisinda meunasa. Idadi ya wachezaji wa Biashara ni saba nyuma dhidi ya watano. Tuisila Kisinda mwaga cross ya kuchonganisha. Deus Kaseke, kuna vitu adimu alitaka kuvifanya hapa. Mbeya boy taka kuchanganya bicycle kick. Leni Kisu Chota na Ngwara. Kalinius amefanikiwa kupata tena. Saido Ntibazonkiza amenyosha Saido nje, kimeumana sawasawa baina yake na Abdul Majid Mangalo, anakuwa mkali Saido Ntibazonkiza mbele ya nahodha Mangalo Abdul Majid, ndiko ambako ulikotokea mpira ule. Yeye anatabasamu, Majid akiuma meno. Carlos.